Kwa kiasi fulani hivi pia watu wanazidi kuzungumza katika jamii. Tumekuwa tukisikia hata kwenye vyombo vya habari miongoni mwa vijana ambao washawahi kuzungumza tena kwenye mitandao ya kijamii, ni my influencers kwenye mitandao ya kijamii, na ni mtoto wa kike, wengine ni akina mama, wanazungumza kwamba mimi sihitaji kuwa na mwanaume au kuolewa, bali nataka kuwa na mtoto wangu tu.
Mm, ndio. Mm, ndio.
Hao kwao ni tatizo au ni kitu gani?
Kwanza labda nirudi katika swala zima kutokana na swali lako. Swala zima la kuoa ama kuolewa mtu ni swala la kuchagua, kwa sababu sio lazima, na ndio maana tunaona kuna watu wengine kwenye imani kama masista, ni wanawake masista wa Kikatoliki, lakini wanaishi hawaolewi, hawazai, kwa sababu wamechagua kuwa hivyo. Kwa hiyo mapadre pia hawaoi na hawana watoto, lakini wanaishi na wanafurahia maisha yao.
Hata mapadre pia, na bila shaka kwa sababu hilo ni jukumu na ni agizo la kikanisa, ndio.
Hiyo ndio. Sasa tukirudi kwenye masuala ya mtu binafsi, pia ni choice yake, na ndio maana tunasema kuwa single mother kuna sababu nyingi. Kuna mambo ya divorce, wakati mwingine mtu mume wake amefariki, amekuwa mjane. Kuna masuala ya mtu kuchagua mwenyewe kwamba mimi nataka niishi namna hiyo, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wametengana kwa sababu mbalimbali, umeona eh? Ingawaje hawajapeana talaka, lakini mtu anamwachia mwanamke kubeba mzigo wote. Kwa hiyo swala la mtu kuamua kwamba mimi nataka kuwa single mother ni swala la kuchagua, na wakati mwingine hawa ma single mother ambao wamechagua, unakuta mtu ana uwezo wake wa kutosha, anaweza kabisa akalea mtoto wake. Na ukiona mtu amechagua kuwa single mother, wengi ambao kwa mimi kwa utafiti wangu ambao nimewafuatilia, hukuti ana watoto watano. Single mother wengi unakuta kaishia watoto wake wawili, yaani ukimkuta na watoto watatu ni wachache sana. Mara nyingi mtoto mmoja au wawili, kwa sababu anajua hawa nitawamudu, na unakuta labda ana elimu yake au kama hana elimu kubwa, lakini bado unakuta anaweza kuwa anafanya biashara na inafanya vizuri, kamejiwekeza vizuri, unakuta na background nzuri ya kutoka huko kwa wazazi wake na nini. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye wakati mwingine hatoki kwenye familia ambazo ni hizi za chini, unakuta ni mtu anatoka familia ya kati ama familia ya juu zaidi, na yeye mwenyewe pia amejiweka vizuri zaidi katika masuala ya uchumi, anamudu maisha yake na anafurahia na ana sababu zake, kwa sababu masuala ya mapenzi ni masuala ya mtu kuamua. Mtu anaona, anasikia pia, anaona labda pengine tunasema vitu vingine unajifunza kutokana na unavyoona kwa wenzako. Unaona fulani aliolewa, amekaa sijui miezi 6 tu tayari ameshachanachana na nyembe usoni, ameshonwa, mara sio amefanyaje. Unaona high rate ya divorce kwa mwaka ni nyingi sana, na tunaambua kesi nyingi sana za watu wanaojaza kuomba talaka bado zinafanyiwa kazi na zimejaa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaangalia, anaona mimi hapana, mimi kama ni hivi, acha tu mimi nizae, kwa sababu sipendi nianze kuingia kwenye masuala ya maisha yangu, kwa sababu maisha ya ndoa yanatakiwa yawe yenye furaha na amani. Sasa kwa nini niingie kwenye maisha ya ndoa ambayo kila siku mimi ninalia na kesha nalia? Imekuwa kuzaa pia watoto wa kike wameiweka kama ni sehemu fulani ya kuonyesha wenzako kwamba na mimi nina mtoto, umeona eh? Yaani wanazaa tu kwa kuamua, mmoja na mimi nizae na fulani amezaa, umeona, inakuwa kama ni fashion pia.
Kuna ukweli gani juu ya hiyo fashion ambayo unahitaja?
Hiyo uhalisia tunauona kwa watu ambao wanawafahamu, tunauona kupitia social media.
Hiyo fashion ni nzuri au ni mbaya?
Unaona yani mtu anarusha, yuko na mtoto wake au amevaa sare, wako Instagram. Kwa hiyo anavyompamba ule mtoto, inatokea na mtu mwingine kuona, ah, mimi nikiwa na mtoto nitakuwa nampeleka kwenye na rekodi na mimi nawarushia wenzangu nilosoma nao wataniona na mtoto. Sio kwa kila mtu kama ni tatizo, kama nilivyosema, swala la single mother kuna sababu nyingi, na tunaona kabisa mtu anamzaa mtoto na wengine hata familia zao unakuta wanakubali. Binti anazaa mtoto, anajua kabisa kwamba mimi nikizaa mtoto nitampeleka nyumbani, na kabisa mtoto yule anapokelewa. Wako ambao wanazaa wakiwa nyumbani na sio kwamba wanafukuzwa, wapo wanazaa wanapeleka, anazaa anapeleka. Unakuta mtu anasema mimi na wajukuu zangu wanne, binti yangu wa kwanza kaniletea huyu, kuna binti yangu wa pili huyu na huyu ni wa binti yangu wa pili. Anaamua mwenyewe, amechagua. Na wazazi pia unakuta hawana kauli. Labda niseme nirudi pale pale kwenye swala la mwanzo uliozungumzia la malezi. Zamani wazazi walikuwa na kauli kwa watoto, lakini kumbuka sasa hivi mpaka tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wanajaribu kuelezea kwamba sasa hivi watoto wamekuwa na nguvu kubwa kwa wazazi. Yaani wakati mzazi atakiwa yeye ndo Awe mkali kwa mtoto, amdhibiti mtoto, ampe mwelekeo mtoto wa maisha.
Amdhibiti mtoto wake.
Unakuta watoto sasa wanageuka, wanakuwa wao sasa ndio wanadhibiti wazazi. Wengine wanafanya vitisho kuwa mimi labda, wala haonyeshi kushtuka kwamba utamwambia labda ukipata sijui ujauzito usirudi nyumbani kwake, sio tatizo, kwa sababu hata siku nyingine unaweza akakuta anamwambia mzazi wake, mimi sitarudi, nalala kwa rafiki yangu. Na
Sasa katika hizi familia ambazo kuna baadhi ya watoto wa kike wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano na pengine anakuja anaolewa, lakini wamekuwa wakiachika, na baada ya kuachika pengine anaamua kabisa kuja kuwa single mother kama ulivyoweza kusema wewe, na wengine wanajifunza kupitia huko. Kwa utafiti wako mdogo, pengine katika mahusiano ama ndoa za hawa vijana wa kike pamoja na wanaume wa sasa hivi, kuna vitu gani ambavyo vinapelekea hayo mambo?
Mtu anapoishi na mtu ndio kuna vitu vingi ambavyo anaviona. Kwa hiyo wakati mwingine umesema huyu binti alikuwa amelelewa na wazazi, baadaye anachukuliwa anaondoka. Lakini kuna masuala mengi ambayo yanafanya mtu aweze kutamani kuendelea kuishi na mtu, na kuna masuala ambayo yanamfanya mtu aamue kwamba mimi kwa kweli, aidha mwanamke anaamua kuondoka au mwanaume anaamua kukimbia, kwa sababu kuna masuala mengi ndani ya nyumba, ikiwemo usafi, ikiwemo yani mwanamke ambaye yupo ni mwanamke wa aina gani. Yani kuna mambo mengi ambayo yanaweza akamkatisha tamaa yule mtu ambaye unaishi naye, hata kama amekukuta umelelewa vizuri nyumbani na nini, na kulelewa vizuri sehemu mojawapo tusema mtoto amelelewa vizuri, binti amelelewa vizuri, ni pamoja na hayo maadili aliyopewa, namna gani ya kwenda kuishi huko kwenye maisha yako wewe. Sasa kama hapa nyumbani alikuwa anaishi, lakini anaishi tu, anakuwa na uhuru, wazazi wanakuwa hawana sauti kwa watoto. Kwa hiyo sasa huyu binti unayemchukua wewe, tuseme labda Pasco, unachukua binti ambaye pale nyumbani wewe hujui kwamba kumbe yule mama binti yule ana uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu ulikuwa huishi naye, kwa hiyo hujui. Wewe unaona tu fika pale karibu baba na nini, unaona kwa mtoto huyu yuko vizuri, lakini ukishamchukua unakuta kumbe mwenzio hajazoea kuanza kupewa pewa masharti. Ni yule ambaye amezoea kwamba mimi natoka, anasema tu mimi natoka. Sasa akija kwako inabidi akushirikishe, na akikushirikisha wakati mwingine wewe unamwambia hapana, usiende. Ni lisa ya binti amemaliza chuo kikuu, yuko tayari kupewa talaka kwa sababu tu ya mavazi. Ndoa kabisa imefungwa nyumba za ibada, siwezi kusema ni kwa dini ipi, lakini binti alikuwa anataka endelee kuvaa suruali na yani kuvaa kisista du wanaopoita.
Daise.
Sasa yule mwanaume alienda kumfanyia shopping, akawa anaondoa nguo zake zote zile suruali suruali, sijui pensi, singlet nini zile za kike kike, akawa sasa anamnunulia magauni ya heshima.
Ile hali iko kwenye ndoa.
Yule kijana alikuwa ni mtu ambaye amekaa kashika dini kidogo.
Kwa namna fulani.
Kwa hiyo kwa namna fulani, yani angalau anajua kwamba mke anatakiwa avae namna gani. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Zile nguo anazomletea mume wake hataki kuzivaa. Akitoka anavaa suruali, anavaa kama alivyokuwa anavaa chuoni. Kwa hiyo yule kijana akawa hapendezwi na ile hali. Kwa akawa anamwambia wewe ni mke wa mtu sasa hivi, huwezi kuendelea kuvaa hivyo. Na yeye akawa anasema wewe ulinikuta ninavaa hivi na ulinipenda hivyo hivyo.
Basi.
Kwa hiyo niache tusiingiliane kwenye mavazi.
Mtu umempenda, baada ya kumpenda umemuoa, baada ya kumuoa anakataa kuweza kumbadilisha.
Mm. Mm.
Sasa katika taasisi hasa hii ya ndoa, tunatakiwa tufanye nini sasa, tuishi katika kwa namna gani?
Mm.
Kwa sababu hapo ni watu wawili mmekutana, mwingine alikuwa na maisha yake, uhuru wake, na mmekuja kukutana.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hapo katikati, ili kusudi pasitokee huko kuvunjika kwa ndoa, panatakiwa paweje sasa hapo katikati, kama vijana wameanza maisha?
Mm. Aha. Sehemu nyingi ambazo anatakiwa huyu mtoto awekwe sawa kabla hajaingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini tumeona tamaduni zetu zinasubiri mtu anataka kuingia kwenye ndoa, ndio unasikia kwamba wanaenda kuhudhuria kupata mafunzo ya ndoa. Sasa wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tuanze huku nyuma, nimerudi pale pale kwenye masuala ya kifamilia, mtoto aanze kupewa elimu taratibu. Kama ni mtoto wa kike anatakiwa aishi namna gani? Yaani katika kuishi ndio pamoja na mavazi. Atakiwa awe na tabia za aina gani? Atakiwa akae maeneo gani? Maeneo gani mwanamke hatakiwi kuwa? Kwa hiyo unaanza kumshepu mtoto tangu mdogo. Ndio maana miaka ya nyuma ilikuwa sio rahisi kumwona mtoto wa kike anapita usiku anatembea. Lakini sasa hivi ni kawaida. Na hivi uwepo wa bodaboda, mtoto hata saa 5 saa 6 za usiku mtoto wa kike huko kwenye bodaboda anarudi nyumbani. Hata wazazi wake analelewa nyumbani, lakini wazazi tayari wameshafika. Yeye anakuja anarudi pale na bado atampigia simu. Tunaona mausigeli wetu wana simu, atapigiwa, ataenda, atafungua. Kwa hiyo imekuwa malezi, turudi huku nyuma kama ni hivyo. Kuwe na kwenye mashule, kuwe na hayo unayosema kama maigizo yanayofundisha kuelekea kumwandaa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Zamani kulikuwaga na wengine walisomaga shule wanasema zinafundisha hata mapishi.
Inafundisha hata mwanamke kuweza kushona hata nguo yake mwenyewe kwa mkono. Ndio maana wanaume siku hizi kama shati kama hivyo kifungo kikitoka, maanake hilo halina kazi tena, kwa sababu yule mke uliye naye hawezi kujua hata kwamba hili shati naweza nikanunua sindano. Nyumba ya mwanamke inakuwa haina hata sindano wala uzi ndani wala vifungo, kwamba hapa kuna siku labda suruali ya mume kifungo cheusi nikitatakiwa, au hata na vifungo vyeusi vyeupe, angalia aina za vifungo ambavyo mume wake anatumia, lakini hakuna. Unakuta kila kitu wanashughulikia msichana wa kazi. Kwa hiyo msichana wa kazi ndo amesema shati haina kifungo, anaambiwa pembeni, hiyo haina kazi tena, imeisha. Naweza kusema kama tulivyoona kwamba changamoto ya ambao wanawapata single mothers, changamoto ambazo wanazipitia ni nyingi, hata kama mtu hawezi akakwambia. Ambao wanaweza wakamudu ni wachache, wale ambao wana kipato kama nilivyosema mwanzoni. Lakini pamoja na kipato, mtoto yote anatakiwa apate malezi ya wazazi wote wa pande mbili ili aweze kwenda katika mstari ulionyooka. Na maanake wazazi wawili huwa wanashauriana na wanaangalia mwenendo wa mtoto. Huyu anaweza kaona hiki na mzazi mwingine akasema, lakini mimi sasa hivi namuona kama kuna tabia fulani ameianza. Alafu wazazi wanajadili na kusema hapa tuchukue hatua gani. Lakini unaweza ukawa na uwezo kabisa, una pesa, lakini bado ukawa mawazo yako wewe ni, ndio maana tukaita single, ni ya mtu huyu mmoja. Wewe mzazi mmoja wa kike unaweza ukamwambia mtoto kitu na asikifanye, kwa sababu tukumbuke watoto wanakuwa. Kuna pale ni mdogo unaweza ukamdhibiti, lakini kuna ile age ambayo tunasema foolish age, anafikia ule umri wa miaka 16 huko kuendelea kule mbele, anaweza akakushinda kwa sababu hakuogopi. Anaona hii nyumba haina baba. Kama haina baba yuko tu mama, lakini mama atanifanya nini? Na ukiuta mama wewe ndo anahusika na masuala ya kiuchumi, akatafute pesa akafanye nini? Kwa muda ule wa kuendelea kumshape huyu mtoto peke yake unakuwa ni mgumu.
Unawaambia nini, wafanye nini ili kusudi waweze kuhakikisha kwamba malezi pamoja na maisha yao yanazidi kuwa mazuri, yawe maisha ambayo kiasi kwamba mtoto akionekana kwa watu aonekane ni mtoto ambaye angalau awe na malezi ambayo yamekamilika. Afanye nini huyo single mama ambaye tayari yupo huko mtaani?
Yeah, labda niseme tuanze na jamii. Jamii yenyewe iweze kuwatambua single mothers kwamba yale sio makosa yao. Kwa kuwa jamii mara nyingi inamwangalia mwanamke ambaye anaishi peke yake na kulea watoto mwenyewe, inamtazama kama mwanamke fulani ambaye ana matatizo, ambaye labda hana maadili, kuna mahali alikosea, ndio maana anaishi peke yake, kitu ambacho sio kweli. Kumbe unakuta yeye ndiye aliyekosewa, ndio amepelekewa kufikia kwenye hiyo hatua, kutokana na vile vitu vilivyovisema kwamba kuna wababa tunaosikia hizi nyumba ndogo. Hizi nyumba ndogo nyingi ambazo zinatengenezwa sasa hivi, mtu anakuwa kwenye ndoa, anatafuta mwanamke mwingine, anamweka sehemu nyingine. Wengi wale huwa ni wadada. Hawezi kuchukua nyumba ndogo, ndio maana zikaitwa ndogo, kwa sababu hawezi mtu kuchukua mtu ambaye ana umri sawa na mke wake. Ataenda kumtafuta mtoto mdogo ambaye amemaliza shule huko labda form 4 ambaye yupo, anaenda anamweka mahali, anampangia. Matokeo yake mwanzoni mapenzi yanaenda vizuri, baadaye akiona keshamtumia vya kutosha, anaona mzigo unakuwa mkubwa, yule demand zake zinakuwa nyingi, anaanza kumkimbia. Kwa hiyo sisi kama jamii kwanza tuweze kuwatambua hawa na kuangalia namna gani wanapata msaada. Tunaita single mother kwa sababu wakati mwingine wale watoto waliowazaa pia hawapati nafasi ya kutambulishwa kwenye ukoo wa yule mwanaume, kwa sababu wale watoto wanaozaliwa kwenye ndoa wanakuwaga na baba wadogo, baba wakubwa, wanakuwa na shangazi na wajomba. Je, tuangalie hawa watoto wanaozaliwa na single mothers wanaowalea wenyewe wanapata hiyo nafasi ya kuwatambua ukoo wa pili wa baba zao? Basi wasiwatenge, waweze kuwa nao karibu, kwa sababu wao pia watachukua nafasi ya kuweza kuwatengeneza hawa watoto. Watoto wale watapata maadili kutoka kwa baba mdogo, hata kama yule mtu wa kuolewa, kuna wajomba. Lakini pia tuangalie na wazazi wenyewe kuweza kuwaweka pia karibu hao watoto kwenye masuala ya maadili, masuala ya kidini pia. Mtoto yule unamlea, lakini unahakikisha kama ni kanisani unamzoesha kwenda kanisani, kwa sababu kule pia atapata elimu. Msikitini, madrasa, kwenye sehemu mbalimbali, unajua pia huyu mtoto atakuwa anazidi kupata elimu ya nani. Mashuleni pia kwenye hizo curriculum waangalie ili swala la maadili lirudi kama somo, watoto watapata package nzuri, basi hili tatizo litaanza kupungua taratibu, kwa sababu mambo mengi yameshakuwa katika jamii, lakini ikishawekewa mikakati yanaanza kupungua taratibu. Kwa hiyo huko miaka ya mbele tatizo litakuja litapungua. Naona ndio hivyo, na kuwaelimisha hawa watu wazima ambao wako kwenye ndoa zao, waenda kabisa kurubuni mtu Kuwe na hatua kweli ambazo zichukuliwe, kuwe na wajengewe uwezo, wajengewe na yani ile wawe na confidence ya kutosha. Mtu hata kama ameenda amerubuniwa, manake ulisema kuwa kuna watu ambao kabisa anakuwa yameanza maisha yake, lakini anamrubuni mtu. Basi kuwe na hizi dawati za kijinsia zizidi kuwapa moyo hawa watu ambao wanakuwa single mother, waweze kujitokeza, wawataje wale watu na wale watu kweli, na kushirikiana na ustawi wa jamii waweze kusimamiwa, watoto wale waweze kupata malezi kama mtoto ambaye yuko ndani ya ndoa. Matokeo ya single mothers wanapoelemewa na kulea hawa watoto na kuwashindwa kuwamudu, unakuta watoto wengine pia kunakuwa na ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani. Na hao watoto wa mitaani tunaona madhara yale ambao yanatokea wanapokuwa kule mitaani. Wengine ndio tunaona hao wanazurura usiku, unakuta mtu anauza ndizi huko mtoto peke yake mdogo. Wa kiume wakati mwingine ndio inapelekea wanaanza kubakwa, wa kike nao wanabakwa. Kwa hiyo ningetamani kuwe na chama cha masingle mothers. Kama walimu walivyoanzisha chama cha walimu, kunakuwa na chama cha madaktari Tanzania. Ikianza kutambulika na kusajiliwa, wanaweza sasa kuonekana namna gani wanaweza kusaidiwa. Swala la single mothers kama ni tatizo kubwa pia katika jamii, kwa sababu ndio inazalisha watoto ambao baadaye au wao unakuja unasikia sijui wameingia nyumba fulani, wamewakata watu mapanga, wamefanya hivi. Kuwe na database, wawe wanaitwa, wawe wanapewa ushauri kuhusiana na namna gani wanasikilizwa matatizo yao, wanapewa pia na ushauri wa kiafya, kwa sababu mtu anaweza kawa single mother na mtoto mmoja, lakini ndani ya single mother bado unakuta ameenda tena amezaa mtoto wa pili. Unakuta mtoto huyu ana baba yake, mtoto wa pili ana baba yake, yani anauendeleza ule usingle mother, amefanya kama yeye sasa ndio maisha yake kwamba mimi ni single mother.
Maisha yake.
Kwa kupitia vyama vyao wataweza kupatikana na kupewa elimu, lakini bado na wizara husika iendelee labda kutilia mikazo, na hivyo nimesema kama mashuleni, mavioni, hata vijijini kuwe na mikutano ya wazazi kupeana mikakati namna gani ya kulea watoto wao, na wazazi pia wasiruhusu sana watoto kuwa, tunasema watoto wa kike, unakuta mtoto anakuwa ni rafiki yako. Kuna mahusiano ya mama na mtoto wa kike ambayo inakuwa yamepitiliza, anakuwa ni mama na rafiki, kiasi kwamba hata ukimwambia ule mtoto kwanza anakuona. Ndio wengine unakuta hata wanatembea na watoto wao barabarani, mtoto mama amevaa suruali imembana kabisa kwa umri wake amevaa vile, na mtoto naye amevaa tight hivyo hivyo. Sasa unadhani kwamba pale yule malezi, turudi pia kwenye malezi, wizara husika ikilete awareness kuhusiana na hili tatizo, jamani, kwamba hili ni tatizo tunavyolitazama sasa hivi ndio linakuwa hizi mbegu zinazozidi kupandwa ambazo baadaye tunakutana nazo tu barabarani. Mtu kama anaendesha gari au anapita tu hivi anastukia tu mtu kwenye boda keshampachulia nani simu yake, unatembea simu imechukuliwa au pochi. Ni mzao mwingine unatokana na hao watoto ambao walilelewa na single mothers wakakosa kuweza kufika mbali pale ambapo ilitegemewa kufika. Lakini pia familia ambazo zinatambua kabisa kwamba ndugu yetu kabisa amezaa na ule dada.
Kwa kifupi.
Wengine wanaona kama wanajua kabisa, lakini wanakuwa kama wanamnyanyapaa, yani kuona kwamba yule kazaa na kaka yetu labda kwa sababu tu eti atafuata mali. Kwa hiyo ili kuzuia kuwa baadaye pengine atafuata mali, maana watu wameweka mtazamo huo kwamba baadaye naye atadai kwamba amezaa naye, pengine kaka yetu tena ana nyumba pale, ile nyumba ule mtoto atapata. Kwa hiyo wanaanza kabisa kumtenga mapema. Kumbe yani ni mbaya kwa sababu unamtenga yule mtu, ni damu yake na kaka yenu. Hebu chukueni yule mtoto, hata kama hamumlei nyinyi, lakini mpeni sapoti yule mwanamke aliyozaa na ndugu yenu, mpeni sapoti ya malezi, namna gani ya kumlea yule mtoto. Hata wakati mwingine unaweza ukamwambia mlete nyumbani naongea naye, anakutambua ni shangazi. Lakini kama mtoto analelewa tu na mama ambaye yuko peke yake, anaona tu ndugu upande wa mke, na wakati mwingine kwa kutengenezeke hiyo kuangalia namna gani wanamsaidia huyu single mother asichukuliwe kama ni mtu ambaye amekosa. Kwa hiyo tunaona wamama wengi pia wakati mwingine wanakimbiwa baada ya aidha kuzaa mtoto mlemavu. Yaani akizaa tu mtoto mlemavu inakuwa ni kosa, au pengine akiwa anazaa watoto wa jinsia moja, mwanaume anamkimbia, na jinsia yenyewe ambao akizaa ni watoto wa kike, anakimbiwa kabisa kwa sababu huyu anazaa watoto wa kike watupo, mtu anakimbia. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kuwasaidia. Kwa hiyo kuwa single mother, usikate tamaa, bado una nafasi kubwa sana ya kuweza kujiendeleza.
Tafuta mbinu mbalimbali, ongea na watu mbalimbali, usiogope kuingia hata mahali popote. Usiseme kwamba mi pale kuna mtu namfahamu au simfahamu. Hakuna mtu ambaye atakataa kukupa ushauri endapo wewe utakuwa unahitaji ushauri.
Mtazamaji wa windmedia Tanzania, hapo ndipo mwisho wa kipindi hiki cha siku hii ya leo. Tumeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yana mvuto katika jamii, hasa katika kuweza kuijenga jamii yetu ya Kitanzania. Hadi mpaka hapo hatuna la ziada. Mwisho wa kipindi hiki, mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane panapo majaliwa. Usisahau kuweza kusubscribe windmedia TZ katika mitandao ya kijamii, utatupata kwa windmedia TZ na katika mtandao wa YouTube windmedia TZ. Kwa heri kwa sasa.